Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu aliye hai. Leo ni siku ya baraka sana, nikatamani nizungumze na wewe jambo moja. Biblia inasema katika zile amri ya 4 inasema waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Manake Mungu amekusudia wewe kumheshimu baba yako na mama yako, au amekutaka wewe umheshimu baba yako na mama yako, maana amejua baraka zako zipo mikononi mwa baba yako na mama yako. Biblia inasema mama yako na baba yako ni Mungu wa pili. Ni Mungu wa pili kutoka Mungu, yeye Mungu wa pili. Neno la mzazi linaweza likafanya chochote kwako, likakubariki au likakulaani. Watu mbalimbali ambao vijana kama mimi, watu wazima, kuna wengine wanasema mimi siwezi kumsaidia mzazi wangu kwa sababu yeye ni mchawi. Siwezi kumsaidia yule mama yangu au baba yangu kwa sababu ni mganga wa kienyeji. Siwezi kumsaidia baba yangu kwa sababu yeye ana mitala, ana wanawake wengi. Sijui yeye kwa sababu ni mlevi. No, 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 no. Unatakiwa iwe ni pastor kama mimi, iwe ni mtumishi yoyote, askofu, unatakiwa kumsaidia mama yako na kumfanyia vile inavyotakiwa, mahitaji ya kimsingi, kwa sababu baraka zako zipo mikononi mwa mama yako, mwa baba yako, mwa mama yako. Sasa wewe unatakiwa utoe zile fedha za matunzo bila kujali kwamba yeye ni mchawi, yeye ni nani, yeye ameoa mitala. Hiyo mitala haikuhusu. Hiyo mitala wewe haikuhusu, wanawake wengi hawakuhusu, mchawi hakuhusu. Wewe fanya kile kwa sehemu yako, mbariki, fanya, teka zile baraka. Manake tunamuona Esau anaambiwa na baba yake, nipe chakula kitamu ili nipate kukubariki. Okay, anaona Yakobo anamovertake zile baraka. Nataka nikwambie baraka zako, kuna wakati wengine tumewaombea sana huku kanisani, tumewaombea sana huku kanisani, lakini hawafunguliwi wala no exchange. Nini? Kwa sababu kule kwa wazazi ameharibu, amekimbilia kanisani. Sasa nakushauri, nenda kule kwa wazazi katengeneze, wape watoto wazazi supu, tengeneza supu nzuri, wanyoshe, wale, wanywe, wahudumie. Alafu unapokuja huku tukikuombea, baraka zinakuja, blessings zinakuja, blessings hazikawii kuja kwako. Nini? Kwa sababu umeanza kule. Biblia inasema asiyewaangalia wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyoamini, yani ni mbaya kuliko wachawi wanaoruka na nyongo. Sasa nakuombea neema ya Mungu, mtu wa Mungu, mtu yoyote ambaye unasali, unamwabudu Mungu, na kuombea kuheshimu sana baba yako, kumheshimu sana ndani mwako, kwa sababu huyu